In fact, ukiangalia mawe hii ambayo ilitoka kwa milima juu na ikakuja hapa na force, iliweza kuumiza watu wengi na kuvunja manyumba. Na hata kulingana vile mimi nasikia, kwa sababu mimi ni kama mapua yangu ni very sharp, eh? Hapa nasikia kuna harufu hapa, na mimi naona ni kama kuna watu hapa. Mimi nataka kuuliza serikali, mbona muku make sure ya kwamba mawe hizi mumefunua hii nyumba ambayo iko hapa, na hapa ni kama kuna watu ambao wale watu wanasemekana missing people like 10 people, inaonekana ni hapa ni mahali wako.
Tunahitaji psychosocial support ya hao watu, kwa sababu wengi wamekimbia, akili zao mtu akipoteza watu mpaka wanane, watu saba, familia moja watu wanane mpaka saba ama mpaka watu kadhaa. Kwa hivyo tunaomba serikali watafute watu ambao wanaweza kuja kusaidia watu kama Red Cross, kama hao watu ambao wamesomea hiyo kazi, wakuja wasaidia watu, kuongelesha hao watu.
Na vile vile tunaomba serikali iendelee kutafuta miili ya watu, haswa mahali tunasimama. Tukisimama hivi harufu iko hata kwa sasa. Tumeleta msaada ya chakula ambaye tutaenda kupeana baadaye, na kwanza tumekuja kuangalia vile hali ilivyo. Tumeona mawe kuanzia huko juu mpaka sasa ni hali ya kusikitisha. So nawaombea hawa watu wetu, na naomba serikali vile viongozi wametangulia kusema tuwatafutie makao mahali pengine. Mahali hapa historia inaweza kujirudia na kizazi kingine pia inaweza kuathirika.